Info Channel. Subscribe now.
Asante sana, nashukuru sana.
Tuzo ambazo umeshinda hapa, umeshinda ni tafsiri ipi kwa taswira ya CRDB?
Nianze kwanza kuwashukuru waandaaji kwa sababu Tanzania Choice Award ni sauti ya Watanzania kwa huduma mbalimbali wanazopata kutoka kwenye makampuni tofauti. Kwetu CRDB leo tumeshinda awadi ya benki bora nchini ipendwayo na Watanzania wote. Kwa tafsiri yetu ni kwamba tunatakiwa kuongeza zaidi, maana kushinda tuzo ni moja, lakini kuendelea kutafuta solution kwa Tanzania ni pili. Na sisi falsafa yetu ni kwamba huduma zetu zilenge Mtanzania mmoja mmoja, tofauti tofauti. Kwa sababu tunaamini kwamba kila Mtanzania ana mahitaji tofauti ya kibenki. Hatuwezi kuwa na solution moja kwa watu wote. Na mara zote kwa falsafa yetu huwa tunaanza kwa mteja. Anataka nini ili tuweze kukupa bidhaa inayofaika. Lakini kutoa ushauri kwa Tanzania kwa sababu elimu ya fedha ni muhimu sana. Leo hii tunajivunia kwa ushindi wa leo. Kitu ambacho tunaweza kuahidi wa Tanzania ni kwamba tutaendelea kuboresha huduma zetu na kuongeza ubunifu zaidi. Lakini tujitahidi kusogeza huduma kwa wananchi vijijini. Hivi karibuni utakuwa umeona kampeni yetu iko inasema tuko mtaani kwako. Nini maana yake? Tunapita kila mtaa kuongea na Watanzania. Wengi ambao tumekutana nao hawakuwahi kujua maana ya benki, lakini kuwepo kwetu kumewafanya wengi waweze kuwa na huduma za kibenki. Kwa ahadi zetu ni kuongezea huduma pale walipo.
Matokeo ya tuzo hususan za kupigiwa kura yana pande mbili. Wengine watakataa, wengine watasema tuzo zenyewe pengine mtu alishapangwa hivi akapewa hiyo. Kwako una tafsiri vipi? Pengine mwakani usiposhinda wewe.
Tafsiri yangu ni kwamba pamoja na kwamba Watanzania wengi wamepiga kura ya ndio kwa CRDB, wapo wachache wanaonekana hawajapiga ndio. Na ndio maana nikasema kwamba tunaahidi kuboresha huduma zetu zaidi ili kila Mtanzania aipende benki yetu. Kawaida kwenye tuzo hizi kwamba ni jinsi gani unaweza kuendelea kuwa kinara siku zote. Na sisi ndio philosophy yetu, we want to be number one, we need to remain number one. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kutoa huduma bora, lakini huduma zinazolenga watumiaji zaidi.
Tupe kidogo elimu kidogo. Benki watu zamani walikuwa wanakwenda kupanga foleni pale, lakini sasa hivi zimeenda sana sana kwenye huduma za simu. Na simu benki ipo sawa. Huduma nyingi zinaonekana kwenye simu zaidi kuliko ya ile ya kwenda pale. Hii haitaleta maana ile ya mwanzo kabisa ya benki, na pengine labda ndio inabidi tukubali kwa sababu teknolojia imeenda huko.
Unajua zamani watu walikuwa wanaamini kwamba benki ni jengo. Yaani ukiona branch anasema naingia benki. Lakini siku hizi benki ni popote ulipo. Kwa mfano CRDB tuna sim benki. Hii imeonyesha na mitandao ya simu yote, whether uko Voda, uko Tigo, Halotel, Airtel, na bado unapata huduma zako. Lakini kitu kingine ambacho CRDB ni kikubwa zaidi, tuna mawakala kila mtaa zaidi ya 20,000 na tunaendelea kuongeza. Lakini kitu kingine cha kujivunia, unapoongelea wakala unamlenga mteja mmoja mmoja. Sisi tuna mifumo ya ulipaji. Makampuni mengi yalikuwa yakituma watu kwenda kulipa benki, lakini siku hizi walipo ulipo, hata kama umesafiri nje ya nchi, benki yetu imewezesha teknolojia watu kuweza kufanya malipo mbalimbali na kuondoa mianya ya watu kupoteza fedha au kuibiwa. Ushauri wangu ni kwamba, ushauri wangu kwa Watanzania, wako wengine bado wengi hawajafungua akaunti, wachangamkie benki yao ni CRDB. Maana huduma zetu ni nzuri, lakini sisi kila siku tunaposema tuko mtaani kwako, tunaongea na wananchi wa kawaida, unataka tufanye nini? Nini ukiona benki hazifanyi? Hayo mawazo sisi kwetu ndio ubunifu wetu kwenye kuboresha huduma zetu.
CRDB tuna ilipunguza riba kwa kiasi kikubwa sana hususan kwenye mikopo. Kumekuwa na ushindani kwenye benki mbalimbali hususan kwenye swala la utoaji wa mikopo. Na mikopo ni kati ya huduma za kibenki katika kuwezesha Watanzania. Je, CRDB inahakikishia vipi Watanzania pengine siku zinavyozidi kuja tuikimbilie CRDB?
Unajua sisi nadhani ndio benki pekee ambayo tunatoa mikopo kwa machinga ambayo haina riba. Yaani kwanza nianze na hilo. Ni benki pekee inatoa kwa machinga bila dhamana, bila riba. Maanake wafanyabiashara wadogo wadogo benki yao ni CRDB. Lakini la pili, sisi tumeangalia mikopo ya mahitaji tofauti tofauti na tumepunguza riba kote. Lakini kukopa sio falsafa kwamba lazima ukope tu. Kuna wengine wanasikia mikopo lakini wana hela nyingi za kuwekeza. Tumeona kwenye hivi vikoba wana hela kwenye majumba, hawajafungua akaunti benki. Kwa sasa hivi CRDB ndio maana tunaenda mtaani, kwa sababu unapoenda mtaani unaelimisha. Kwa hiyo ni washauri tu kwamba benki yetu riba iko chini sana sana na mikopo iko tofauti. Mfano mmoja mzuri, kwa mfano mikopo ya kina mama.
Mpaka wale mama ntilie wa kawaida ambao wanaanzia 200,000 kwenda mpaka bilioni unazotaka. Riba ya asilimia 14 ni ndogo sana, kutoka 24 asilimia 10 imepungua. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba kwa ubunifu tunao nao Watanzania wengi wataenda kuipenda benki yao, na kikubwa zaidi CRDB ni benki ambayo inamilikiwa na Mtanzania mmoja mmoja, tena yule ambaye ana kipato chini, mwenye hisa moja, hisa mbili, zaidi ya 29,000. Ufanyaji uzuri wa benki, wale waliowekeza watapata gawio uzuri huko tunapokwenda mbele katika utendaji wetu.
Shukrani sana boss na hongera sana.
Nakushukuru sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.